Nishukuru kwa kualikwa, nimshukuru Raymond, nishukuru Dakorema kwa kunialika, na nataka niwahakikishie kwamba mmenialika wakati mwafaka, ambaye malengo ya FEMATA, malengo ya waziri wetu wa madini, malengo ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na jamii yote ya utawala wetu wa Tanzania inafikiria mambo ya madini mkakati, na ndiyo madini ya kiviwanda. Sasa kama dunia iko huko na wachimbaji tuko huko na viongozi wako huko, leo sina kikao cha kisiasa, ni kikao kazi. Tunajadiliana, tunabeba, tunapeleka kwa nguvu zote. Unajua, usipojitetea wewe mwenyewe hakuna kukutetea. Sisi tunaochimba dhahabu huko, nilikuwa nikisema jambo basi napata uungwaji wa mkono mkubwa sana na wadau. Kiongozi wa sekta, kwa sababu mimi si mwanasiasa, ni mfanyabiashara. Sasa mfanyabiashara anaangalia mahesabu. Kama hapa nimekuja nikapiga hesabu, tukikaa timu ndogo hii, jambo tutakalolifunga hapa tutalibeba, tutapata support ili liende litokee. Sitakiwi kuacha mgodi wangu kuchimba kule nije hapa kupiga siasa, alafu kesho nije kiwandani mnasema huyu naye maneno tu. Tunatakiwa tukitoka hapa, jambo tutakaokuwa tumelifunga, tumeliweka concrete, litokee. Juzi nilihojiwa na waandishi wa habari, wakaniuliza, Bina, leo ukifikiria kuacha urais unadhani ni nini utafurahia? Niliwaambia cha kwanza ni FEMATA imebadilisha sheria mwaka 2017 na serikali imepata mapato. Lakini ndani ya ubadilishaji wa sheria, kushauri serikali vizuri, very strong, tumepata masoko ya madini ya dhahabu na impact imeonekana. Wakaniuliza, unadhani nini umebakiza? Nadhani nimebaki sijawatendea haki wachimbaji na wadau wa madini ya viwandani, vito na kadhalika. Kuja kwangu hapa leo, pamoja na mambo mengine yote, lazima tuwe na azimio la kuanzisha soko la madini ya viwandani na vito. Eneo ambao tumeenda, kwa wale ambao wanaenda China, wanaenda Dubai, kuna sehemu kuna magari matupu. Kuna sehemu kuna mitumba tu. Sasa kwetu hapa madini ya viwandani yako randomly tu. Mtu yeyote anaweza akatoka kule alikotoka akaja akapitiliza akaenda site akanunua akathreat ile soko la ndani. Wakati huo serikali yetu inataka kulinda viwanda vya ndani. Sasa kama tutaruhusu, kama hatutaweka utaratibu, hatuna maana ya kuzuia wawekezaji wasije, lakini tuna maana ya controlling kwamba advantage ya mwenye kiwanda kuweka kiwanda chake hapa Tanzania ni nini, tofauti na yule anayekuja na kuexport ghafi ni nini, limitation gani zina limit, changamoto za mwingiliano kati ya mchimbaji na mlaji ni zipi, tuzijadili. Na hii ni mwendelezo wa FEMATA. Tumejipanga kuhakikisha kwamba sasa tunafungamanisha sekta kati ya walaji, wachimbaji na end user. Hicho tunakifanya, na ndio maana mliona hata mwaka jana tulifanya safari ya China, na sisi tumeandaa tena mkutano mkubwa, katibu mkuu, tumeandaa wa kukutana na Chinese wote Tanzania, ili tuone, sababu na wao wamekuwa wabishi. Leo si waoni humu, ina maana hawana viwanda humu, tunawataka na wao wasijidai hawajui sheria.
Mimi sigawanyi makabila, lakini Wahindi nawapongeza. Wakati fulani Wachina wanajidai hawajui sheria. Sasa hii message iende, wajue sheria, taratibu, kanuni, ili tufanye kazi win-win situation, kila mtu apate. Shehe amesema hapa, ni lazima sisi kama wadau sauti yetu tuipaze. Lakini habari njema kwenu na tulio nayo ni kwamba tuna rais msikivu kweli kweli, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Lakini tuna waziri mtendaji kweli kweli, na viongozi wote wa wizara akiwemo katibu mkuu, Tume ya Madini. Niwapongeze sana Tume ya Madini, mnafanya kazi nzuri. Ni lazima tukae mguu sawa. Mambo hubadilika, mambo hubadilika. Eti bwana, mnataka siku moja aje Mheshimiwa Makonda na sisi aanze kutuhoji hapo tushindwe kukosa majawabu? Eti bwana, sasa tunataka Chama cha Mapinduzi kiendelee kung'ara, pamoja kwamba sisi wanasiasa, lakini tunataka kwamba siku moja tukiuliza maswali yajibiwe, si ndio hivyo mzee? Nyie mnafanya nini? Nyie mmejipanga vipi? Sio mnafika pale unalaumu viwanda viwanda. Mambo yameanza, ni lazima tuunge mkono. Kwa hiyo ili tuweze kuunga mkono, lazima sisi tupate majibu sahihi, ili mkinipa nikiyabeba nirudishe majawabu. Na kikao hii lazima kiwe na time frame. Bana, majibu lini? Serikali imechukua hatua gani? Ndio kiongozi wa sekta anatakiwa hivyo. Sio nibebe niweke kwenye makabati. Sasa ndugu zangu, nisiwe na siasa nyingi. Hapa nimekuja kusikiliza changamoto. Changamoto ya wenye viwanda, changamoto ya wachimbaji. Na humu ndani tuwe kitu kimoja, tujadiliane nini kifanyike. Mimi kikao changu sihitaji wewe ushambulie tu. Mimi nataka kikao changu wewe useme jambo, utoe alternative. Kwamba mimi tungependekeza iwe hivi. Katibu leo yuko hapa, katibu wa FEMATA yuko hapa, katibu wa DAKOREMA yuko hapa, mkuu wa mkoa uwakilishi wake uko hapa, tume ya madini iko hapa, wenye kalamu zao wako hapa. Na mimi niwaombe wenye kalamu andikeni bila uoga kwamba leo wadau wamekutana na wanajadiliana kwa kina kuona namna gani wataiendesha sekta kwa pamoja, walaji, wachimbaji na kadhalika. Lakini pia na wageni wanaotaka kutoka nje, nini mapendekezo yetu? Tupendekeze, wala tusiwatupe, sababu hakuna asiyetaka pesa, si ndio hivyo zee? Kwa zile fedha zije, lakini controlling yake iko vipi, isiingiliane na wandani. Na hiyo sio kwenye sekta ya madini ya viwanda peke yake, ni kwenye madini yote. Tokea wageni wanakuja, wanapitiliza, wanaenda nje moja kwa moja kule chini. Sheria zipo, taratibu zipo. Na mimi niseme kwamba napongeza sana Tume ya Madini. Jana nimeona ule mwongozo mzuri sana. Lazima tuwe na miongozo. Hii ni nchi, na sisi katika vitu ambavyo Mungu anaweza kukupa ni vitatu tu, ni maji, misitu na madini. Si ndio bwana? Hiyo ndio mali yetu tulionayo. Mengine haya tununua, hizi kamera zote zinatoka nje. Kwa hiyo haya ni ya kwetu. Sasa haya ya kwetu, ili serikali iweze kufanya kazi vizuri zaidi, ni sisi kuchukua very strong message kuiambia government, kuiambia state, kuiambia wizara. Very strong message, sio majungu. Sio kama umeingiliana na mtu tu huko ukatuletea sisi, hatutabeba. Swala la pamoja, swala lenye impact, swala lenye ukweli. Tukipata maneno ya ukweli, ndio maana Mheshimiwa Katibu Mkuu Mkoba Chepa tulipeleka hoja 24 kwa Mheshimiwa Magufuli, zilipita 17. Tujipigie makofi. Ndani ya 24, 17. Na sisi leo tukitoka na hoja 20 tunataka zipite 19. Ya maazimio. Kabaki kamoja kakunywea chai. Bwana, si upitishiwe yote, kupitishiwe yote tutakuwa sasa shetani. Walau kamoja kabaki ili kapate muda wa kufanyiwa kazi. Baada ya kusema hayo, mwenyekiti, kwa ruhusa yako, Naomba ni chee hichi kiti,